Kwanza kabisa naomba nichukue fursa hii niwapongeze watu wa mada, lakini pia nikupongeze na wewe mgeni rasmi kwa hotuba yako nzuri fupi, lakini ambayo imetuelimisha pia na ni sehemu ya elimu katika semina hii. Nianze na mtoa mada wa kwanza. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tuko tayari tusaidiane, tuko tayari kuwaita kwenye mikutano ili mje mtukumbushe, kwa sababu swala la rushwa linajulikana, ni swala la kuja kukumbushana, lakini tunafahamu kabisa kwamba rushwa ni adui wa haki. Nilikuwa katika hili nina ombi, kwa maana ulikuwa unatusomea tu pale, inawezekana mkitupa vitini na sisi tukavichukua tukaenda kuvisoma vizuri kupitia mikutano yetu, na sisi tutakuwa walimu wazuri wa kukemea swala zima la rushwa. Na ninaamini mmetuita hapa ili tuunganishe nguvu ya pamoja, tuende tukaseme ili tusaidiane. Na Singida bila rushwa inawezekana, na Tanzania bila rushwa inawezekana, kama kila mtu akitumia nafasi yake vizuri kwa ajili ya kwenda kukemea swala hili. Lakini la pili, athari za madawa ya kulevya. Ni kweli tunapoteza nguvu kazi kubwa mno, na vijana ndio wanayetumia haya madawa ya kulevya. Niungane na babangu mchungaji pale wa Sabato, amezungumza kwamba tunaishi na vijana wengi na wako kwenye makongamano tofauti tofauti, na sisi kama chama tunaomba na tutawaalika, tutaita vijana wengi ili mje tusaidiane, tutoe elimu ya athari za madawa ya kulevya. Baada ya kusema hayo, katika semina hii mambo mengi ambayo tunapaswa kuyachukua na sisi kama viongozi wa vyama tuyabebe, tukayafanyie kazi. Sisi Chama cha Mapinduzi tuko tayari kuwapa ushirikiano. Asanteni sana.